Thomas kutoka Webuye, habari gani?
Yes, Thomas kutoka Webuye hapa Halala. Mimi nasema hivi bwana Kiti. Simu tu simu haiwezi leta hiyo maneno. Simu haiwezi fanya pipi haende. Mimi naona huyu jamaa alikuwa na mipango zingine, lakini ni venye hataki kutuambia sisi hapa. Juu simu tu, sisi watu tuko na simu, bibi wanatupigianga simu usiku hatushiki, lakini ukikuta unamwambia tu nimekuwa kwa shughuli fulani, bibi anaelewa.
Wewe uko na bibi mzuri namna gani?
Lakini kuda
Mpaka anakupigia usiku namwambia ulikuwa na shughuli na anaelewa.
Na sina muelezea shughuli yenye nilikuwa nafanya.
Kwa hivyo uko na bibi mzuri sana.
Bibi yangu ni mzuri, tena mtoto mdogo miaka 19. Lakini anaelewa.
Anaelewa.
Lakini huyo jamani kuna kitu alikuwa anafanya lakini hakutaka kutuambia sisi.
Sema ya hii mambo ya simu ni shida kubwa sana, kwa sababu huyu kijana anaweza kuwa anasema ukweli. Unaweza pata uko kazini, yes, mrembo wako anakupigia simu, unashika, unamwambia ndakupigia baadaye, niko busy kidogo, lakini anapiga tena, anapiga, hata unaweza pata 5 missed calls. Ukimwambia ndakupigia baadaye hataki kuelewa, lakini ukishamaliza kazi zako unampigia, unapata ashiki simu, amejam, amekasirika.
Amekasirika.
Sasa ukienda kwa nyumba unapata hata hakuna kitu amefanya, ati ulikataa kushika simu. Na maybe anakuambia nilikuona online. Unajua saa zingine hii simu ikiwa kwa wifi iko online, lakini si ati uko online, wewe uko busy. So huwa inaleta shida sana. Hata mimi nimekuwa nikisikiza patanisho for the longest time, na huwa nafuata maagizo yenu kabisa, lakini hii maneno ya simu hata mimi imeniguza sana.
Imekuguza, imekuathiri hapo nyumbani.
Na unajua mimi ni girlfriend, niko na girlfriend.
Oh, na ameelewa, anasikiza patanisho sasa hivi.
So, huwa tunasikiza na yeye, ni hao wasichana, ni ako 22, 23 years. Hata nikimwambia mimi lazima nisikie patanisho kila asubuhi, huwa anacheka ati hey, ni wewe umekuwa mzee. Nikamwambia hapana, hii najifunza mimi.
Hebu mwambie afuatilia ya leo ili aweze kujirekebisha?
Hata nitarecord, nitaenda kwa YouTube alafu nitamwambia, kwa sababu imeleta shida sana.
Asikize, afuatilie. Pole sana bwana, bwana.
Yes. Alafu nilikuwa nauliza, wewe ni ule Gidi wa mwenye ulimba Atoti?
Angalia kwa YouTube. Angalia kwa YouTube.